Sasa mimi Babu Owino na Sakaja tunataka tuongee ukweli. Mimi Babu Owino nimekutana na yeye kwa bunge leo. Naona mimi naongea ukweli, si ndio? Tumekutana na Babu Owino leo kwa bunge. Baba amenisalamia na heshima, si ndio? Mimi hata Sakaja hata ajui namba yangu, hata ashikangi simu zangu, hata hawezi. Sasa nani ndugu? Ndugu ni ule mwenye ukiwa amekukosea unamwambia, anakasirika. Akishakasirika, mkikutana mnasalimiana, mnaenda. Sakaja ukutana na yeye, wewe sasa. Sasa hata hii Nairobi hii, hata afadhali basi wacha tupatie babu hata aende. Babu hata akienda ni sawa. Kwa sababu sasa babu hata akienda, afadhali hata aende, kwa sababu unajua hata babu akiwa gavana hata ni sawa tu. Sasa Sakaja anasaidia nini ni benefit? Na yaani sasa unajua undugu ni kuongea, mimi ni mbunge. Wacha babu achukue hivi. Sasa.
Na ameshiba, tumbo iko karibu kupasuka hivi, yeye hana wasiwasi, hataki kujua ya kwamba wananchi wa Kenya wanaumia wakiwa na yeye ni Minister of Foreign Affairs. So mimi ningeambia Mudavadi ya kwamba jinsi Mheshimiwa Babu Owino, the upcoming 2027 governor wa Nairobi County, ametoa ilani ya kwamba wale watu ambao wameshikwa Uganda, hiyo ni kitu ambayo inafaa ikuwe with immediate effect, kwa sababu hatutakaa nchi ambao wananchi wetu wanaenda kuteseka wanapoenda kusaidia wanaharakati wengine nchi za nje wanaumia, na tuko na viongozi wamekaa. Nikikuja kwa mambo ya Aladwa, tukikuja kuangalia hapa nini hapa Buruburu ambapo ako kama MP, hakuna kitu yenye Aladwa amefanya huko. Aladwa ndio kiongozi kwa ODM ambaye amechanganyikiwa kama mtu mwingine mwenye hatuelewi. Aladwa juzi ametuambia kwamba anaenda kusimama Vihiga County kama governor. Amejua ya kwamba hakuna kitu anaweza fanya Vihiga. Saa hii anafikiria ya kwamba anaweza kupiga Babu Owino hapa. Sisi tunajua farasi ni wawili Nairobi County kama governor 2027, Babu Owino na Sakaja. Na Babu Owino automatically is going to be the 2027 governor wa Nairobi County. Mambo ya vitu ambavyo tunasikia wakina Aladwa wanajitokelezea wakina nani, hiyo hatutaki kusikia. So mimi ningesema ya kwamba mambo ya Aladwa, wewe endelea kufanya sarakazi, wewe ni goonship. Wachana na mambo ya ugavana, ugavana hutaweza. Hii mambo ya ugavana Nairobi hauwezani nayo kabisa. So mimi ningesi ya kwamba Babu Owino 2027 wewe tusha kuapisha. Enda wacha Sakaja anatengeneza hiyo kiti ikuwe na joto, wewe enda kalia kama governor 2027. Asante bwana Speaker.
Anataka treni na suti, anataka treni. Ya ODM pia tunaendelea na pia 24 hours nyingine tena. Ya ODM nataka tena. Ana suti, anauliza suti.
Unaona watu wamepata ule jamaa. Hawata leo waone. Wewe oda oda oda. Bwana, tusikize rais. Wewe
Apeleke chama huko.
Bwana Omosh.
Bwana, unajua Oria kweli.
Haya, hiyo story ya suti imeisha.
Asante sana Bwana Spika,
Content imeisha.
na mimi nazungumza kwa moyo mzito. Sababu gani nazungumza kwa moyo mzito? Tumekuwa watumwa wa wanasiasa hadi tukapoteza utu wetu sisi wenyewe kama waanzilishi wa bunge hii. Ni katika bunge hii ndipo nimeona mtu ambaye hana karo ya shule akiletwa hapa akatangazwa na Wasamaria mwema wakasimama naye mpaka akalipiwa karo mpaka mwanafunzi amalize masomo. Ni katika bunge hii ndio nimeona mtu akikosa rent akija hapa tukavua kofia zetu tukakusanya shilingi zetu 10, 5, 100, 20 mpaka akapata rent. Imekuwa katika bunge hii ndio wakati mtu ana chakula anaweza akaniita kando ama akakuita wewe kando ya kwamba Bwana Rais, leo nimelemewa, angalau ukinikopa shilingi 50 ama 100 nitapata kuweka ugali kwenye meza na familia yangu itafurahia. Hayo yote nimeona kwa bunge hii, lakini inakuwa jakamoyo kwangu wakati bunge hii pia ndiyo inakuwa bunge ya kuvushana manguo ya kisiasa. Ole wenyu ndugu zangu, nyinyi wote ni maskini hapa, hamna tajiri hata mmoja. Nasema kwa moyo mzito ya kwamba sisi wote ni maskini hapa, hamna tajiri, na kila mmoja anasubiri yeye atapewa lini. Kila mmoja hapa anasubiri yeye atapewa lini.
Amen.
Na kama we ni tajiri una pesa ya suti, leta 20,000 sahi hapa cash from your pocket or your M-Pesa. You are as poor as I am, but munakejeliana kwa sababu ya matajiri. Shame on you. Shame on you my people. Why? Hao watu mnaowapigania ambapo mnakuja hapa kutafuta trend ya masuti, kila mtu amekuwa hata hiyo suti haimuhusu. Ni wewe ndio suti na kuhusu juu hauna.
Na anacheka tu mahali yako.
Yeye ako na mingi, hata ingine sijui amesahau alivaa mwaka mpaka mwaka. Wewe hauna, unakuja hapa kuzungumzia suti. Maskini wenzangu, tutatoka kwa usingizi lini? Kile alichokipata mwenzako kinapaswa kiwe furaha kwako, kwa sababu ndugu yako akipata nawe umepata. Lakini bunge hii tumeibadilisha ya kwamba kama spika alipata na rais kuwa, naanza kutafuta jinsi ya kupiga spika vita, kwa sababu hakupata na mimi nilipata. Nataka mkopi example kwa watu wa nne hapa. Kwa sasa hivi kuna mwenzetu ambaye yuko, wenzetu wako gerezani. Hakuna hata mtu mmoja hapa amekuja kuwaitisha chango. Lakini ningependa kuzungumzia viongozi kadhaa hapa, akiwepo Chief Justice Sam Otieno Otieno, Bwana Majonia Tea, Bwana Ras Tito, nikiwemo mmoja wao Bwana Calvo. Watu hawa wamekusanyika wakakusanya zaidi ya 30,000. Hawajakuja hapa, na ingekuwa nyinyi ni huyo, sisi ndio tumemtoa ndani. Naongea kwa moyo mzito kwa sababu tunapaswa kuwa our brothers keepers. But we come here, tunawakejeli, tunawadharau, tunadharauliana mbele ya hizi kanda. Sababu gani? Ni umaarufu gani unatafuta? Babu yangu alinifunza kitu kimoja na nimeishika mpaka wa leo. Mkono wa kushoto ukitoa na wa kulia usijue. Kama kuna yeyote hapa ambaye tumeai badilishana mikono kwa kupeana akaisikiza kwa sikio la mwingine, akuje hapa niambie.
Hakuna.
Wewe ukinulia mtu uji leo unataka atembee akitoa nguo yote akikusifu. Shame on you people. It is high time we need to style up. Secondly, Mr. Speaker, Next time in this floor, vitu ambao watu walifanya nje mahali ya tuko yasije yakajadiliwa hapa, hata kwa kutaja tu. Kwa sababu gani? Hizi ni kero tunapata. Kesho nani atakuita? Kesho nani? Nani mwenye maadili atakaye kuita wewe na utadharau ama kuihafifu kazi yake? Ndugu zangu, tuwe ndugu wapendanao kwa ukweli. Ukiniitia kitu, acha na ibaki ya kweli. Nikikuitia kitu, acha na ibaki ya kweli. Lakini ukijua kesho nikikukanyaga mguu utaniitisha boksa yenye ulininunulia, tafadhali usinipe. Kama unajua kesho utatangaza ugali ambao umenunulia kwa samaki ama kwa omena, usinipe, haina haja. Huenda nilikuwa sina kwa kweli, na nikaona wewe umenisitiri uchi wangu, na huenda kukosana kwa mawazo, kwa maneno ni kawaida ya binadamu. Hata mke wako unayeishi naye, si nyinyi ukosana? Unaanza kusema wewe ndio ulimnunulia suruali kutoka kwao. Does it work that way? So let's mature up, tuache hii mchezo. Nikiangalia majority of us here, si ni watu wenye familia. Na huenda kama una, pengine ni wewe umechelewa, ama ni desturi zako zimekuwezesha usiwe na familia. We are past that age ambapo ukinunulia ugali, nilikuwa njaa, sasa mbona unitangaze? Na ndiyo nilikula ugali yako, mbona nikudharau? Ndugu zangu, naachia hapo swala ambalo nakuacha ujiulize, je, ikiwa ni wewe utahisi vipi? Natumai siasa yetu ikuwe siasa komavu, na ndiposa kwa hii floor mimi hata uwe one term, uwe two term, si sisi ni marafiki, si tunasaidiana?
Kabisa.
Oria Tibim, si wewe ni one term, kando ya curtain, si tunasaidiana at personal level? Do we bring politics in it? Why should we drag politics and politicians into our own affairs?
Manirie.
Namaliza nikisema, kama unajua utanitangaza, usinipe. Kama unajua utaniitisha, usinipe. Na we pia kama utajua utanidharau, usiniombe. Na kama utajua unanikejeli, usikipokee kile ninachokupea, kwa sababu huenda kesho ikakuwa kejeli kwako na kwangu. Kwa hayo mengi, najua nimezungumza vibaya. Pole kwa yule nimemkosoa. Ukiniona pale nipige na mawe nikufe haraka nikutolee shida na kukuongelesha vibaya. Lakini mimi wasifa wangu ni narudia kile ambacho mkono wa kulia umetoa, wa kushoto usijue. Na kama unajua utanikejeli ama utanitisha baadaye, usije ukanipa. I request ikuwe out of camera, Mr. Speaker. But I'm sure mimi kama wewe umewahi nikopa deni, I'm sure this is out of camera. Kama umewahi nikopa deni, kesho nikakuja nikakwambia bwana, deni yangu nilikukopa jana.